Mariam Nassoro Kisangi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 321 ipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maria Nassoro Kisangi, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mikakati mbalimbali katika kukabiliana na ongezeko la wagonjwa wa kensa ya kizazi kama ifuatavyo. Moja, kutoa elimu kwa umma kuhusu kujikinga na ugonjwa wa saratani kupitia vipindi vya redio, television, machapisho na magazeti, mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na pia television na sehemu za kusubiri wagonjwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Pili, serikali inatoa chanjo kwa wasichana ili kuwakinga na kirusi kinachosababisha saratani ya mlango wa kizazi. Tatu, kuanzisha huduma za awali za uchunguzi wa matibabu ya saratani ya mlango ya kizazi kuanzia ngazi ya zahanati hadi hospitali za taifa. Mheshimiwa Spika, namba 4, serikali imeimarisha huduma za kibingwa za uchunguzi wa matibabu kwa kuhakikisha uwepo wa wataalam na vifaa tiba kwa ajili ya kukabiliana na saratani. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Moja, kwa kuwa taasisi ya kansa ya Ocean Road Dar es Salaam imekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa siku hadi siku, na idadi kubwa ya wagonjwa ambao wanaongezeka hapo ni wakina mama wenye matatizo ya kansa ya kizazi. Je, serikali haioni haja sasa kuwasaidia wakina mama hawa kufungua vituo vya kansa katika hospitali za kanda na mikoa ili kupunguza gharama za usafiri kwa wakina mama hao na mahitaji muhimu? Swali la pili, kwa kuwa serikali imeonyesha kwamba kuna huduma za awali za uchunguzi wa kansa katika hospitali mbalimbali, je, serikali ina mkakati gani sasa wa kuziunganisha huduma za uchunguzi wa awali za kansa katika kliniki zetu za mama na mtoto ili mama apate huduma hiyo kabla na baada ya uzazi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya kufuatilia eneo hili la afya ya kina mama. Lakini nimwambie, nimuondoe tu Mheshimiwa mbunge wasiwasi kwa swali lake la kwanza kwamba serikali yetu imejipanga. Ndio maana mmetusikia hapa tukisema Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kwa mwaka huu tu bilioni 290.9 kwa ajili ya kuleta vifaa tiba. Kwa hiyo kwenye hospitali zetu za kanda na mikoa vifaa vile ambavyo vitasaidia kuchunguza, lakini kwenye kanda wanatibiwa kabisa. Kwa hiyo hiyo huduma imepelekwa. Kwa hiyo kanda watatoa, mikoa watatoa, na tuliona juzi madaktari waliokuwepo hapa kazi yao mojawapo ni kwenda kwa ajili ya kuhakikisha wanatambua mambo hayo. Lakini kwenye maana ya kufika kule wilayani, labda nikuambie tu tunalichukua, tutaliongezea nguvu, lakini wenzetu waliokuja hapa pia wanakwenda mojawapo wa kazi kukutana na wakina mama mpaka kwenye vituo vyetu na zahanati, wakiendelea kuhakikisha kwamba mojawapo ya jambo la kuzingatia ni kuangalia hiyo saratani ya kizazi. Asante Mheshimiwa Spika.